Haitafikiwa na kasoro, upungufu, nyongeza, kama neno la Kiarabu linavyosema taharif. Sasa miongoni mwetu wako baadhi ya watu katika jamii zetu, nakusudia ambao huu umekuwa kama ndio wimbo wao wanaupenda. Shia wana Qur'ani yao, Qur'ani yao imepungua. Hii Qur'ani yao ina suratul wilaya, sura kadha na hivi. Haya maneno yote porojo, hakuna maneno kama haya. Yani haya ni maneno mazungumzo baada ya habari. Qur'ani tunayo tuliokuwa nayo ndio hiyo hiyo Qur'ani ambayo leo utaikuta misikitini kokote, utaikuta majumbani, utaikuta kila mahala. Swala hili tushawahi kuambia jamaa siku nyingi, lakini mara nyingine bana, sikio la kufa ndio hivyo tena. Iran ni nchi kubwa, ina nguvu na ina uwezo, haijali mtu yoyote. Ikifikia kwenye mambo ya dini inafanya chochote inachotaka. Na makafiri nchi za magharibi hawajali nyinyi mkiprint Qur'ani zenu mkatoa nakala mnazozitaka, hawajali. Ingelikuwa kuna Qur'ani ya Mashia hiyo inayodaiwa, ilikuwa rahisi sana Irani kuprint, kwani inamwogopa nani? Inge print ikasambaza, hii ndio Qur'ani ya Mashia, na nani angesema chochote? Leo ukizungumza na jamaa, hasa hawa wengine, wacha wale wa zamani kidogo wameshakuwa na utulivu, hawa wageni wageni nao atakuletea photocopy, hey, hii ndio Qur'ani yao. Ambia haya bwana, sawa. Sasa nipe basi msahafu wenyewe, hii kidogo kidogo, hii haba na haba, hii haijazi kibaba hapa. Ukitaka wewe niletee Qur'ani yote hii msahafu, sema huu ndio msahafu wa Mashia, basi pale itakuwa hakuna mushkil. Lakini hakuna habari hiyo. Ndio maana wakasema fakidu shay'i la yu'tihi, asokuwa na kitu hawezi kutoa kitu. We huna Qur'ani ya Mashia, huwezi kumpatia Shia Qur'ani ambayo sio yake, itabakia tu ni mazungumzo tu yalokuwa ya hapa na pale. Sasa lakini kwa upande mwingine, na nyie hali kadhalika, msije mka entertain zile idea za kusema kuna Qur'ani ya Imam Mahdi, ya Qur'ani yenyewe the original ile proper, yani iko na Imam Mahdi, siku akidhihiri ataileta. Hakuna habari hiyo. Qur'ani ni hii hii tuliokuwa nayo, na ndio hii hii maimamu wetu walikuwa wakitaabadi kwayo, wakiisoma, wakihifadhi, wakifanyia kazi, na sisi hali kadhalika tunatakiwa tufanye hivyo. Sasa ndo katika aya 79 Mwenyezi Mungu anasema la yamassuhu illa almutahharun,